Ikiwa bana tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2024 kwenye entertainment burudani zimekuwa ni nyingi sana since Januari mpaka kufikia leo bana, mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma ambayo yame happen. So kwenye kiwanda cha burudani of course ngoma nyingi sana zimeweza kuanguka, hit song mbalimbali ambazo zimeweza kusikika kupitia bana kipaza chako au redio yako au kitu chochote ambacho kwa unatumia kusikilizia muziki. Leo mimi nikualike kwenye New Benga kwenye kipindi chako cha burudani ambacho kinakuwa kinakulukia kila siku kupitia Mfiku wa Digital TV. Bwana, kodi ni ile ile, Mfiku wa Digital TV, subscribe ili kuwa round notification kwenye simu yako tunapokuwa tunaziangusha taarifa ambazo zimeendelea kufanya poa. E bana, A-list ya wasanii mbali, watu mbalimbali wameweza kuachia ngoma zao kwamba ngoma gani ambazo wameweza kuzisikiliza sana kwa mwaka huu 2024. E bana, tumeona watu mbalimbali, ma superstar, watu wakubwa wameendelea kushare bana A-list ya list ya ngoma zao ambazo wamekuwa wakizisikiliza zaidi kwa mwaka huu 2024, kwa sababu bana, nimekuambia wasanii wetu wameweza kufanya ngoma nyingi sana ambazo of course bana zimekuwa zikikuwa poa sana, yani ngoma zimekuwa poa kwa sababu zimefanywa vizuri, ndio maana watu wamekuwa wanazipenda. So kwa upande wake bana Nazareth Upete ambaye ni mtangazaji wa TBC, of course naye ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram ngoma ambazo ameweza kuzisikiza zaidi kwa mwaka huu 2024. So bana, twenzetu kazifahamu ngoma ambazo bwana Nazareth Upete ameweza kushare kupitia bana peji yake ya Instagram, huku akiwatagi wasanii ambao wamekuwa wakiziimba hizo nyimbo na aina za nyimbo. By the way, ametaja ngoma kama kuna top list, A list ya ngoma ambazo ameweza kuzitaja bwana, ambazo of course hope kwamba unaweza unatakiwa kuzifahamu. Ngoma ya kwanza kwenye hiyo posti yake ambayo kwa ameposti bana Nazareth Upete, yeye aliandika nyimbo nilizosikiliza zaidi mwaka 2024, na kuna A-list ya ngoma 10 yani kutoka Tanzania za wasanii wa Bongo hapa 245 bana, lakini pia amecross border, amevuka nje ya mipaka ya Bongo mpaka kuna A-list ya wasanii pia ambao wameweza kusikia zaidi ngoma yao. So tuzetu tukazicount zile za Bongo ambazo zimeweza kufanya poa zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoma yake ya kwanza kabisa inaitwa Maisha Yangu, imeimbwa na Mabi Official, moja ya ngoma ambayo ilitamba sana kwenye upande wa TikTok na ngoma ambayo iliweza kumsogeza mjini mtu mzima Mabi Official, na imekuwa ngoma yake pendwa kabisa na ile ever first entry bana kwenye game inaitwa Mabi Official, inaitwa Maisha Yangu. Lakini ngoma ya pili kwa upande wake Nazareth Upete bana inaitwa Vitamin Music, ngoma ambayo iko Bere 9 akiwa na Joh Makini aso bana. Lakini mtu wa ngoma ya nne ambayo ameweza kusikiliza zaidi kwa upande wake Nazareth Upete, ngoma inaitwa Nitaificha Wapi, ikiwa ni Linex Sunday Mjeda akiwa na Diamond Platnumz. E bana, ngoma ya tano inaitwa Leo ya kwake Dayna Nyange akiwa na Mr Blue Baiza. E bana, namba sita ni Mtima Wangu ya kwake Rina Afrika akiwa na Mini TZ. Lakini ya saba inaitwa Waoane ya kwake Chiege Chigunda akiwa na Diamond Platnumz. Lakini ya nane inaitwa Niache ya kwake Diamond Platnumz. Tisa ni Wife wa Dunia ya kwake Alikiba. Lakini ya 10 Usikatae ya kwake Jidi bana, Jid JD. Ndio hizo A-list ya ngoma 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024 kwa upande wake bana Nazareth Upete. Lakini ngoma nje ya mipaka ya Bongo ambazo zimeweza kusikizwa zaidi kwa upande wake bana, ngoma ya kwanza inaitwa I Love You More Than Yesterday ya kwake Daniel Lopes, na ya pili inaitwa Spirit, ngoma ya kwake Beyonce. Ya tatu inaitwa Tungamila ya kwake bana Unveiled, lakini ya nne inaitwa The Way You Are ya kwake Bruno Mars, na ya tano inaitwa Taya ya kwake Malay Zain. So kwa ujumla nimewasikiliza sana Michael Jackson, Lucky Dube, bana Maher Zain, Bill 9, Linex, JD, Jay Melody, The Light Best and top this Top Celine Dion. So ameuliza pia wimbo gani ambao umeusikiza sana kwa mwaka huu wa 2024. So ukija kuangalia kwenye hii chati ambayo ameitaja Nazareth Upete, tutakuja kugundua kwamba Diamond Platnumz ameweza kuhusika zaidi kwenye A-list ya kwake kwa sababu bana tumeweza kuonekana kwenye ngoma tatu. Ngoma ya kwanza ni Nataificha Wapi ambayo iko na Linex Mjeda, lakini ngoma ya tatu inaitwa Waone akiwa na Diamond Platnumz akiwa na Chege Chigunda, na ya tatu inaitwa bana Niache ambayo ni ya kwake mwenyewe Diamond Platnumz. Ndio hao wasanii ambao umeweza kusikizwa zaidi na mtu mzima Nazareth Upete, moja ya watangazaji ambao wamekuwa wanafanya poa sana na ni tegemezi katika bana radio ya Bongo FM. So keep enjoying the burudani kutoka hapa 245 Tanzania. They call me Chris Junior Official, the most expensive presenter of the all time. Bana, hakikisha unabakia na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuzipata update, kwa sababu we got many stories bana. Bakia na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuzifahamu zile ambazo zimekuwa zikichukua headline. Kuanzia hapa tulipofikia, mimi nikwambie bye bye.